Serikali ya awamu ya sita imeupatia mkoa wa Rukwa shilingi bilioni 12 kwa ajili ya ujenzi na matengenezo ya barabara chini ya wakala wa barabara vijijini na mjini TARURA kwa mwaka wa fedha 2022 hadi 2023. Akizungumza kwenye hafla ya utiaji saini mikataba 29 ya ujenzi na matengenezo ya barabara kati ya TARURA na wakandarasi leo mjini Sumbawanga, mkuu wa mkoa wa Rukwa Queen Sendinga amewataka wakandarasi hao kwenda kutekeleza mikataba ya ujenzi na ukarabati wa barabara za vijijini na mitaani kwa weledi na ubora, wakizingatia kuwa fedha za Watanzania ndizo zinazotekeleza miradi hiyo.
Ndugu zangu, leo tumeshuhudia mikataba ikisainiwa. Nimeambiwa na TARURA ni mikataba 29. Lakini pia watu wa TARURA wameniambia kwamba mikataba hii iliyosainiwa leo, kasoro mkataba mmoja ndio una kipindi cha mwaka mmoja, si ndio? Cha daraja kule Kalambo. Lakini mikataba mingine yote ni mikataba ya miezi 6. Mategemeo yangu ni kwamba miezi 6 utekelezaji wa miradi huu utamalizika. Sasa sisi tumepata tena bilioni 12, sio fedha ndogo, naomba niwaambie. Kwenda kwenye miradi ya barabara ya TARURA ni fedha nyingi sana. Fedha hizi kama ambavyo meneja wa TARURA alielezea pale mwanzo, tuna fedha ambazo zimetoka katika mfuko wa serikali, lakini tuna fedha ambazo zimetokana na bajeti za nyongeza, na tuna fedha za tozo. Hizi fedha za tozo ambazo tutazipata mkoa wa Rukwa ambazo zimetengwa zinakuja, ambazo tayari tushaanza kuzitumia hapa kwa maana ya mikataba yake imesainiwa, ni zaidi ya bilioni 5. Sio fedha ndogo. Bilioni 5 sio fedha ndogo. Na tunafahamu umuhimu wa fedha hizi za tozo. Sisi ndio viongozi, tupo huku tunapokea fedha zinazoitwa za tozo. Kwa tunapopokea fedha zinazoitwa za tozo, ni lazima tuende tukazifanyie kazi inavyotakiwa, na miradi hiyo wananchi waione, ili wajue kwamba kweli tozo inafanya vitu vikubwa na vitu vya muhimu sana katika nchi yetu. Imetusaidia sana ujenzi wa vituo vya afya, madarasa, lakini sasa tunakwenda kwenye miundombinu ambapo tangu mwaka wa fedha uliopita kipindi cha mwisho nafikiri tulianza kutekeleza miradi mbalimbali kwa kutumia fedha za tozo.
Akitoa taarifa kwenye hafla hiyo, meneja wa TARURA Rukwa Mhandisi Samsoni Kalesi amesema jumla ya mikataba 29 yenye thamani ya shilingi bilioni 6 kwa awamu ya kwanza imesainiwa kwa ajili ya ujenzi na matengenezo ya barabara kwenye halmashauri 4 za Rukwa.
Leo hii tunashuhudia utiaji saini wa mikataba 29 kati ya TARURA na wakandarasi yenye jumla ya shilingi bilioni 6 na milioni 182 kwa ajili ya kutekeleza kazi mbalimbali za ujenzi wa matengenezo ya barabara, madaraja na makaravati. Mikataba hii ni awamu ya kwanza ambayo ni sawa na 60% ya kazi zote zinazoenda kutekelezwa katika mwaka wa fedha 22/23. 40% iliyosalia yenye thamani ya shilingi bilioni 4.500 ipo kwenye hatua za manunuzi, kwani zabuni zinafanyiwa uchambuzi wa kina, hivyo ni mategemeo yetu kuwa kazi hizo zitaingiwa mkataba mwishoni mwa mwezi huu wa 9.
Kwa upande wake, mwakilishi wa wakandarasi mkoa wa Rukwa Gaudensia Kipesha amesema wanaipongeza TARURA kwa kuandaa mikataba inayoeleweka na yenye uwazi tofauti na miaka ya nyuma, na kuwa wataenda kuitekeleza kwa ubora na kuzingatia muda uliokubalika.
Sana TARURA kwa kuandika safari hii mikataba imeandikwa kwa weledi sana, imeandikwa kitaalamu, sio kama TARURA ya zamani. TARURA ya zamani wakandarasi tulikuwa tunagoma, tunasema hapana, sababu nakuta vitu vingine vimesahaulika, vitu vingine vimekwenda hivi, lakini safari hii kwa kweli imeandika vizuri sana, tunawashukuru sana, na sisi tunaahidi kwamba tunakwenda kuchapa kazi, kazi iendelee.